E bwana, kichwa cha habari kinasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuizima Fiesta Dar. Hayo yamezuka mara baada ya mkuu wa mkoa Paul Makonda kufanya mahojiano na kituo cha radio kiitwacho EFM cha Dar es Salaam, na kuna nukuu ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ambavyo kila mtu anasema la kwake kuhusiana na hiyo nukuu ambayo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiongea kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi cha EFM ya Dar es Salaam. So Paul Makonda amenukuliwa kama ifuatavyo. Kuna nukuu ambayo inasema kwamba, namnukuu, mpaka dakika hii ninavyoongea sheria haijabadilika, saa 6 ni mwisho. Ukitaka kupiga muziki kuanzia saa 6 usiku na kuendelea, nenda kwenye club, kwa maana kule kuna soundproof, sauti haiwezi kutoka nje kusumbua watu. Na kama askari wangu wananisikia kupitia EFM, sitaki kusikia muziki unapigwa kwenye majengo ama maeneo ya wazi, na bahati nzuri huwa natembea usiku. Hiyo ni nukuu ya kwanza ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ambaye alifanyiwa mahojiano na kituo cha radio cha EFM. Sasa nukuu nyingine inasema sheria haijabadilika, saa 6 ni mwisho. Ukitaka kupiga muziki kuanzia saa 6 usiku na kuendelea, nenda kwenye club. Hizo ni nukuu ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Na tunafahamu kwamba tukio la Fiesta Dar linafanyika tarehe 25 Novemba, itakuwa ni siku ya Jumamosi, na tunafahamu kwamba kati ya Paul Makonda na Ruge hawako sawa mpaka sasa. Though Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwapatanisha kwenye jukwaa la wakati kunafanywa uwekaji wa bomba la mafuta, yani uwekaji wa ule mradi wa bomba la mafuta kule Tanga, waliitwa jukwaani na wakapeana mikono pia, lakini mpaka sasa hivi ile bifu kama bado iko vuguvugu. Na kama ulikuwa ufahamu, basi bifu ya Paul Makonda na Ruge Mutahaba ilitokea mara baada ya zile CCTV camera videos kuvuja kuonekana kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa alionekana katika studio za Clouds FM bila taarifa maalum. So zile clips zimepelekea ugomvi baina yao mpaka sasa hivi tunavyoongea hatuelewi kama wana maelewano au la. Na sheria ambayo imewekwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba baa zote zinafungwa saa 6 usiku. Umeona bwana. Sasa na tukio la Fiesta tunafahamu kwamba linakesha. Vile vile kuna ujumbe ambao umesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ya ujumbe ambao sijajua kama umetungwa ama ni ujumbe, yani inavyoonekana kama ni ujumbe ambao unatoka kwa Ruge Mutahaba, umesambaa kwenye mitandao ya WhatsApp, na huo ujumbe unaelezea jinsi gani ambavyo Ruge ameguswa na hizo kauli ambazo zinatembea kwenye mitandao za Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Ujumbe huo ulisomeka kama ifuatavyo, na nukuu, lakini sina uhakika kama ni Ruge ameandika ama imekuwaje, ila ni ujumbe ambao unasambazwa kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp mpaka sasa. Ujumbe huu unasomeka hivi: nimefikiria sana na hisi ni wajibu wangu kuandika kwenu wasanii, maana jana tulikuwa na kikao kirefu cha kupanga mikakati ya show, na leo minong'ono iko kila mahali kutokana na alichosema RC asubuhi. Ukiniuliza tunafanya nini, nitasema sina jibu. Ukiniuliza najisikiaje, nitakwambia roho inauma sana. Sio kwa hiyo kauli ila nikiwaza hii chuki dhidi yangu, kwa nini inaumiza wengine? Namwaza mtoto wa Roma Ivan, mtoto wa Barnaba, mama yake na Darasa, ndugu jamaa na wazazi wanaofaidika na kipato cha kazi yenu ya sanaa. Tutapunguza nusu ya wasanii kwenye ratiba. Najiuliza, wanadhani wanamkomoa Ruge kweli? Kwa nini wasinichukue wakaniweka ndani siku 3 au 2, wasuuze mioyo yao kuliko kugusa maisha ya watu wadogo wanaotafuta? Miaka 17 ya kuhangaikia muziki wa Tanzania usimame wenyewe na upate heshima wenyewe, ndio mwaka huo huo sanaa inavuliwa nguo. Kwa hiyo kwa miaka 16 ya wasanii wa nje tulipiga mpaka asubuhi. Leo tumebaki wa Tanzania wenyewe tunaambiwa hatustahili hii heshima. Mimi naomba wote, hata kama tutapewa 1 hour, we will perform hata kwa dakika 5 each and history itaandikwa. Kizingiti kisichokuua kinakufanya uwe imara zaidi. Mimi nitaendelea kupigania sanaa ya bongo, hata matamasha yakifungiwa tutarekodi na kuuza muziki. Hiyo ni message ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan WhatsApp, lakini sina hakika kama ni Ruge mwenyewe ameandika au la, au sio eh? Sasa hatujui kama Fiesta itakuwaje, itaishia saa 6 ama itaendelea, hatujafahamu. Tumejaribu kumtafuta Ruge Mutahaba kwa nambari zake zote za simu, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupokea simu yetu. And Kusubscribe channel hii ya Makangale TV, then takupa mpango mzima ambavyo umekaa. Mimi ni Winston Makangale, Instagram natumia Makangale moja, na hii ni Makangale TV ambayo iko online kupitia YouTube. Ama ni aje? So wenetu wa Dodoma tunakutana tarehe 24 Novemba, yani Ijumaa hii hapa pale Kisasa Cape Town Complex, ambako kutakuwa na show kubwa ya Kuwa Tofauti Concert, yani Joh Makini Mwamba Kaskazini, Nandy Mr Blue Kabaisa pamoja na Malaika Music Band wakiongozwa na Christian Bella. So kiingilio kawaida ni shilingi 10,000 na VIP ni shilingi 30,000. Show hii itakuwa hapa Dodoma pale Kisasa Cape Town Complex, Kisasa Shell. So kwa yote basi tusomane pande hizo. Thank you.
Katika kuhakikisha unakuwa tofauti, 92.9 AFM tunauthamini utofauti wako. Novemba hii, macho na masikio yetu tunaelekeza Kisasa Cape Town Complex, huku stage ya Kuwa Tofauti Concert ikipambwa na Joh Makini, Mwamba wa Kaskazini, King of the Best Melody, Christian Bella na Malaika Music Band, mkali wa Swags na Style, Mr Blue, Babylon Baisa, pamoja na the one and only African Princess Nandy, bila kusahau Mr. A ya Dom Finest, Zipora kutoka Peremende Music, Teen Soul, Jacob Beat na 160 kutoka Beyond Team, Gifted Son, Haidari Skoda na Breeze. Sunamjua mchungaji asiye na kanisa eh? Mzukuru wa Lubeleje, mchungaji Zayumba. Kuwa Tofauti Concert 2017 ni Jumaa ya tarehe 24 Novemba pale Kisasa Cape Town Complex, kwa buku 10 kawaida na 30,000 kwa VIP.